Kwa hiyo ni kama unajiadhibu wakati mtu alikukosea anaendelea na maisha yake, au watu wanashindwa kukuamini kwa sababu wana sense ule uchungu ambao uko nao ndani yako. Tema ile sumu moyoni mwako. Katika hii video naenda kukupa njia 4 ambazo zimenisaidia mimi binafsi kurudisha furaha na amani yangu na kuondoa uchungu moyoni. Let's get started. Uchungu unasababishwa na vitu mbalimbali kama vile umeonewa, umenyanyasika, umetapeliwa, umeibiwa, umepigwa, umepoteza wazazi, umekataliwa na wazazi. Na muda mwingine inaweza kuwa tu ni experience zetu za maisha tulizozipitia zinaleta uchungu sana moyoni na maumivu makali sana moyoni. Njia ya kwanza ni kutambua chanzo cha uchungu, kwa sababu hauwezi kupona kidonda au hauwezi kupona kidonda kwa kukifunika, na pia hauwezi kutibu kitu ambacho haujui tatizo lake ni nini. Kwa hiyo wewe mwenyewe uanze kujitathmini, uchungu wangu, kwa nini mimi na uchungu? Aidha umenyanyaswa, ulipigwa, ulisalitiwa, ulifumania, ulidanganywa, uliibiwa. Hatua ya kupona ni kugundua au ya kutambua, okay, kumbe uchungu wangu mimi umetokana na incidents fulani iliyotokea katika maisha yangu. Njia ya pili ni kukubali kwamba wewe una uchungu. Unajuaje kama wewe una uchungu au una maumivu ya moyo? Unajua una uchungu pale ambapo hilo jambo linapozungumziwa linakuletea maumivu makali sana ya moyo. Yule mtu ambaye amekuumiza akizungumziwa au akitajwa au ukimuona, inakuletea hasira sana moyoni na chuki sana moyoni. Unatamani hata mpaka akutwe na kitu chochote, agongwe na gari, apate ajali. Hapo ndo unapojua kwamba hiki kitu kinaniathiri ndani kwa ndani. Na mara nyingine tunapenda kujidanganya kwamba no, mimi I'm fine, niko sawa. Lakini kweli uko sawa? Acha kujidanganya, usikae kwenye denial kwamba mimi niko sawa bwana, mimi niko sawa, it is what it is, life goes on. Amna, wewe mwenyewe unajua kabisa moyoni hii inanikula, inaniumiza. Hatua ya tatu, tafuta mtu wa kumwambia. Tafuta mtu unayemwamini ambaye unaweza ukamwelezea mambo ambayo umepitia, uchungu unaokuumiza au maumivu yanayokuumiza. Hata kama huyo mtu hawezi kukusaidia, uweze kuitema ile sumu moyoni mwako. Umewahi kukutana na mtu anasema, yeye baada ya kukwambia tu mpaka nimejihisi mwepesi, kwa sababu kuna uponyaji kwenye kulitoa jambo moyoni mwako na kumwelezea mtu. Na ukiwa unamwelezea mtu, usimwelezee jambo nusu nusu, usimpe ukweli nusu, mpe ukweli wote. Ukiweza kupiga kelele, piga kelele. Ukiweza kulia, lia. Ukiweza kupiga yowe, piga yowe. Hakikisha ule uchungu unautoa kwa kuusema kwa sauti yako. Na kitu kingine, uchungu pia unaleta roho ya kukataliwa. Kwa sababu uliumizwa kwenye biashara, hauwezi kuingia kwenye biashara nyingine, au unaingia kwenye biashara na watu wengine kwenye biashara nyingine, lakini unashindwa kuamini watu, au watu wanashindwa kukuamini kwa sababu wana sense ule uchungu ambao uko nao ndani yako, kwa jinsi unavyoongea, kwa namna unavyojihandle, wana sense. Kwa hiyo unajikuta kila sehemu unayoenda unakataliwa. Kama ni umeumizwa kwenye mahusiano, ukiingia kwenye mahusiano mengine, huyo mtu hata akifanya kosa dogo tu unalipuka, kwa sababu hauwezi kurelate naye, kwa sababu unakumbuka huku nilisalitiwa, basi na huyu anaweza kunisaliti. Kwa hiyo unaishiwa kukataliwa kwa sababu unashindwa kurelate, unashindwa kuelewana kwenye mahusiano. Hiyo tu kwa sababu ya uchungu. Alafu pia uchungu unasababisha unashindwa kupiga hatua kwenye maisha. Kwenye mahusiano utashindwa kupiga hatua, kwenye malengo utashindwa kupiga hatua, kwa sababu ile jambo unakuwa nalo, huyo mtu aliyekuumiza unambeba moyoni. Kwa hiyo ni kama unajiadhibu wakati mtu alikukosea anaendelea na maisha yake. Kwa sasa uchague wewe, umbebe akuumize au umwachie ufurahie maisha. Jambo la nne, msamaha. Jisamehe na umsamehe. Kwenye kujisamehe, mara nyingine inaweza kuwa kuna kosa ulifanya likasababisha wewe kuwa katika hiyo scenario uliyokuwa nayo ya kuumizwa, ya kunyanyasika, ya kusalitiwa, ya kudanganywa. Kwa hiyo anza kwa kukubali kwamba okay, ile jambo limetokea sawa, lakini nisamehe kwa sababu mimi ni binadamu. Kuna video utaiona hapa juu niliongelea jinsi ya kujisamehe. Kama una struggle kwenye kujisamehe, nenda kaiangalie. Okay? Kitu kingine, msamehe aliyekukosea.
Tangaza msamaha. Kwenye kutangaza msamaha, anza kumtoa moyoni kidogo kidogo. Sema kwamba huyu mtu mimi nimemsamehe. Kwa sababu unavyozidi kulibeba, unapojitafutia pressure, vidonda vya tumbo, msongo wa mawazo, huna furaha, unapoteza mpaka nuru kwa sababu tu ya uchungu. Uchungu unaondoa nuru katika maisha yako. Ukiweza kumpigia huyo mtu kumwambia mimi nimekusamehe, good for you. Ukiweza kumtumia ujumbe kwa mimi nimekusamehe, good for you. Kupona uchungu sio kitu cha siku moja kwamba utawasha taa uchungu umeisha. It is a self-healing process. Inaanza ndani kwa ndani. Inaanza kwenye kutambua, kwenye kukubali, kwenye kulisema na kwenye kusamehe. Kwa hiyo chagua leo kwamba hautaki tena kuwa mtumwa wa mambo uliyopitia. Hautaki tena kuwa mtumwa wa watu fulani waliokunyanyasa. Usiwe mtumwa wa maumivu yako. Take control of your life. I hope this video imekusaidia. Tutakutana wiki ijayo. Bye bye.